My joy, you are my song, you are the well, the one I'm drawing from. You are my refuge, my whole life long. Where else would I go? Surely my God is strength of my soul. Your love defends me. Your love defends me. And when I feel like I'm all alone.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kipengele ambacho Mungu ametupa tuweze kukitazama, na tulikuwa tunaangalia kipengele kidogo tu, lakini na utakumbuka wale ambao walikuwepo kwenye maombi ile siku ya juzi, nilizungumza kidogo juu ya roho ya mauti inayoingia kwenye maisha ya mtu kwa sababu ya kufanya nini? Kwa sababu kukata tamaa. Roho ya mauti inayoingia kwenye maisha ya mtu kwa sababu ya kukata tamaa. Na nimekutana na vitu ambavyo nimekutana navyo, haswa vita ya mauti. Kwa nini ninagusa hichi kitu cha kimauti? Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo roho ya mauti imekaa na lazima iachie. Lazima iachie tu katika jina la Yesu. Hakuna namna ambavyo inaweza ikajificha, kwa sababu Kristo Yesu ni uzima. Amina. Kristo Yesu ni uzima. Kwa hiyo kuanzia kesho kutwa tutagusa ama tutapita kuishughulikia roho ya mauti. Mwambie mwenzako roho ya mauti. Amen. Ili kuhakikisha ya kwamba mauti iliyoachiliwa kwenye maisha ya watu iwe imekaa kwenye mikono kwa ajili ya eneo la uchumi, iwe imekaa kwenye maeneo mbalimbali, kwenye elimu, kwenye afya, kwenye ndoa na kwenye maeneo mengine, kwenye utumishi na maeneo mengine, lazima roho ya mauti iondoke katika jina la Yesu. Amen. Amen. Hebu sema mimi sitakufa. Rudia tena. Rudia tena. Kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tutapita kwa ajili ya hilo eneo na tutamwona Mungu akitufungua na maisha yetu kubadilika. Amen. Tutaona hatua. Tunajifunza, tunafunguliwa kwenye hilo eneo na tunaishi mabadiliko. Amen. Lakini katika kipengele ambacho tulikuwa tukikitazama ni kwa habari ya usikate tamaa. Mwambie tena jirani yako usikate tamaa. Kwenye ulimwengu ambao tunauishi yanaweza yakawepo mambo mengi sana yanayoweza yakasababisha wewe kukata tamaa ama wewe kuchoka. Na unapokubali kukata tamaa au unapokubali kuchoka, licha ya kufungua roho ya mauti ama licha ya kufungulia roho ya mauti mlango, lakini inasababisha madhara mengi. Yanasababisha madhara ya macho yako kutokuona ama kuwa kipofu, na ukiwa kipofu utasababisha mambo manne yasiweze kuonekana kwako ama usiweze kuyaona. Kwenye kile kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza mstari wa 18 anaposema ya kwamba na macho ya mioyo yenu yatiwe nuru mpate kujua tumaini la wito wake. Kwa hiyo kama Ibilisi atasababisha upofu kwa sababu ya kukata tamaa ama kwa sababu ya kuruhusu nafsi yako kuchoka, itafungua mlango wa mauti, itafungua ama itasababisha upofu kuingia kwenye macho yako usione. Na usipoona itasababisha usijue tumaini la uwepo wa wewe na tumaini ambalo limebebwa kwa uwepo wa Kristo. Alafu anasema hivi, na ubora. Umefika hapo? Hebu tusome wote. 1 2 3. Efeso 1, anza Efeso 1:18. Ni muhimu sana uone hii. Alafu niingie ndani kidogo. Efeso 1. Kuna mtu hajafika bado. Fungua haraka haraka. Efeso, kitabu cha Efeso sura ya kwanza. Umeshafika? Ehe, twende 1 2 3. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Hebu sema macho ya moyo wangu yatiwe nuru. Rudia tena. Okay, macho ya moyo wako yakitiwa nuru. Ehe. Kwa hiyo macho ya moyo wako yakitiwa nuru, utajua tumaini la nini? Tumaini la tumaini to wake, ehe, jinsi lilivyo, tumaini la mwito jinsi lilivyo, ehe, na utajiri wa utukufu wa nani? Wa urithi wake kwa katika watakatifu jinsi. Kwa hiyo kuna utajiri ambao upo, lakini ukiwa kipofu au macho yasipoona, huwezi kuona huo utajiri. Bwana Yesu atusaidie. Ehe. Cha tatu, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo. Na nini? Hiyo ni ya nne sasa, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu. Kwa hiyo ukichoka, ukikata tamaa, unasababisha macho yako yasione ile thamani ya huyo uliyembeba ndani yako. Haleluya. Kristo Yesu atusaidie. Kwa hiyo tutakuwa na Kristo, lakini hutoona thamani ya uwepo wake kwenye maisha yako. Sio kwa sababu hayupo, yupo, isipokuwa ufanye nini? Hauoni. Ndio maana nilikuonyesha wakati ajiri amekata tamaa, amechoka na mtoto wake yuko katika hali ya kiu, anakaribia kufa, alienda kumweka mbali akisema ya kwamba wacha mtoto afanye nini, nisimuone akiwa anafanya nini, anakufa. Lakini pembeni yake palikuwa na kijito cha maji, lakini alikuwa haoni, mpaka Mungu akamfungua macho yake, akaona kijito cha maji, akamchukua mtoto, akamnywesha mtoto, na mtoto akawa hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakuwa tuoni Hatutaweza kujua ama kupata ile thamani ya yule tuliye naye. Kwa hiyo unaweza ukajiona mimi ni Mkristo tu wa kikawaida, nimeokoka tu, nasubiri tu Yesu arudi, lakini huwezi ukaipata ile faida ya mtu aliyembeba Kristo Yesu. Mungu atusaidie. Alafu anasemaje ule mstari unaofuata? Na nini? Na utendaji kazi, na utendaji wa nguvu za uweza wake. Haleluya. Na utendaji wa nguvu za uweza wake. Maana yake hata ule utendaji wa Mungu hautafanya nini? Hautauona. Hauwezi ukakumbuka ya kwamba hata kuna mambo mengine ulipokuwa umechoka alifanya nini? Alikuvusha. Hicho kitu pia kinafichwa kwenye macho yako kwa sababu umekata tamaa. Bwana Yesu atusaidie. Unapokata tamaa hivyo sivyo tu, vinakuwepo viko vitu vingi ambavyo vinatokea kwenye maisha ya kiroho na kwenye maisha ya kimwili na kwenye biashara. Kama ulikuwa unafanya biashara pia ni rahisi sana kuingia kwenye ama uharibifu kaingia kwenye biashara na maeneo mengine kwa sababu umekata nini? Kwa sababu umekata tamaa. Mwambie jirani yako usikate tamaa. Mwambie tena. Mwambie tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni muhimu kuhakikisha ya kwamba unavumilia kulingana na changamoto ambazo ziko nyingi kwenye maisha ambao unakutana nazo, umekutana nazo, basi Mungu akupe roho ya kuvumilia. Haleluya. Sasa utasema nivumiliaje? Katika kuvumilia ni rahisi kupokea majibu uliokuwa unayatarajia. Amina. Labda niseme hivi, kuna ndugu mmoja alikuwa anachimba madini kule Mererani, na sio tu anachimba kwamba ana mgodi mwenyewe. Na akawa amechimba, amechimba, akafika mahali akakutana na misukosuko kwenye ule mgodi. Ile misukosuko ikampelekea kufika mahali akakata nini? Akakata tamaa. Na nikamwambia usikate tamaa, endelea tu. Akasema hapana, nimewekeza hela nyingi sana na nini na nini na nini, lakini nimefika mahali mtumishi, ngoja niache kabisa. Akakata tamaa kabisa. Alipokata tamaa, akatokezea mtu mwingine ambaye akataka apewe ule mgodi. Akapata, akampa mtu mwingine ule mgodi. Alipompa mtu mwingine mgodi, wakati pale alipoanzia alipokatia tamaa, kilikuwa ni kitendo sio cha wiki mbili, ni kitendo cha wiki moja kukutana na mafanikio ya mawe. Kwa hiyo akakata tamaa, aliyempa mgodi kwa sababu maji yaliingia, akavuta maji. Alipovuta maji akapiga baruti moja, akapata mawe. Anasema mtumishi, ningejua madhara ya kukata tamaa yanaweza yakasababisha mfumo wa kiuchumi ukafanya nini? Ukaharibika. Kwa nini? Kwa sababu umekata tamaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Unapokata tamaa inasababisha vitu vingi vya kiupofu mpaka kwenye mfumo wa ufahamu. Kwa sababu ukikata tamaa akili zako zinakuwa nzito kabisa kabisa. Kuna mahali nilikuwa ninalima kitu fulani, nikawa nimepanda, nilikuwa nalima nyanya, nikawa nimesia mbegu za nyanya na nini. Baadaye kwa sababu ni mbali kidogo, wadudu fulani wakaingia. Hao wadudu wanaitwa kantangaze. Nafikiri wale wakulima wanajua hivi vidudu mpaka vinaitwa kantangaze, maana yake lazima ufikishe tu habari kitakachokufanya. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo wale wadudu wakawa wameingia na wakaharibu sana. Nilipofika nikaangalia, ikanikatisha tamaa kabisa kabisa. Nikasema wala hata sihangaiki nazo hapa zilipofikia na achana nazo.
Ndani yangu nikakutana tu na mtu mmoja ambaye nilimpa niangalizie, akaniambia usikate tamaa. Nikasema hivi mtu anasemaje? Yeah, oni. Usikate. Aliponiambia usikate tamaa, nikafikiri, nikasema okay, ngoja nianze nikubali kutokukata nini? Kutokukata tamaa. Niliposema ya kwamba nilipokubali kutokukata tamaa, nikiri, je, hizi mbegu sasa zinaweza zikafaa tena? Akili kanijia juu ya aina fulani ya dawa. Kwa hiyo tukatafuta dawa, ikazipiga, tukapiga zile dawa, tukapiga zile dawa. He, zikachipuka, zimekuwa nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikwisha kukata tamaa, ikafunga ufahamu kutokuona tena ya kwamba kuna madawa yanaweza yakasaidia yakasogea, ama kuna hichi na hichi na hichi. Kwa nini? Kwa sababu tumekata nini? Tumekata tamaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unapokata tamaa, unafungua na mlango mwingine mkubwa kwenye eneo la ufahamu. Akili yako inalala. Unazuia vitu vingine kufanya kazi kwenye nini? Kwenye ufahamu wako na maeneo mengine. Kwa hiyo lakini pia kwa hiyo yanazuia, unapokata tamaa unazuia hata baraka ambazo Mungu alikuwa amezikusudia kwenye maisha yako usiweze kufanya nini? Usiweze kupata. Kwa nini? Kwa sababu umekata tamaa. Na bahati mbaya sana, mafanikio mengi yanatokezea wakati mtu amekata tamaa. Yaani ile ukifika mahali ukaona sasa naachana naye, nimefika mwisho. Kumbe hapo hapo ndipo palikuwa na nini? Palikuwa na baraka. Yaani hapo hapo. Hapo hapo. Unapoona misukosuko inakuwa mingi. Labda niseme hivi, ninafuga nyuki. Asali inapoiva kwenye mzinga wa nyuki, nyuki huwa wanakuwa wakali. Na nyuki hawakai ndani tena, wengi wanatoka wapi? Nje. Kwa nini wanatoka nje? Kwa sababu asali pia inasababisha nini? Joto kule ndani. Kwa hiyo wanatoka nje. Kwa hiyo unapoona nyuki wamekuwa wengi alafu wakali, jua ya kwamba ni wakati wa nini? Wa asali. Kwa hiyo una mambo mawili: uogope nyuki usile asali, au ufuate nyuki ule asali. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kwenye wakati wa kukata tamaa ndipo palipo na mafanikio. Hapo ndipo palipo na mafanikio, ndipo unapofika kwenye utele. Unapofika hapo ndipo, au ni kiashiria cha kwanza ambacho kinaonyesha kwamba uko kwenye nini? Uko kwenye mahali pazuri, japokuwa mazingira ya nje yatakuonyesha ya kwamba uko kwenye mahali pa kufa, uko kwenye mahali pabaya, lakini utakapoweza kuvumilia hapo, ni rahisi kupata kile ambacho Mungu amekusudia ukipata. Kwenye kitabu cha Waebrania ile sura ya 6 ule mstari wa 15, na nitakufundisha kidogo sasa utawezaje kuishi kwenye majira hayo. Sio majira mazuri, sio majira mazuri, na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akapenda kupita kwenye hayo majira, hakuna. Lakini anaweza ukayapitia. Na ndio maana maandiko yanasema ya kwamba Yesu aliwaambia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, akawaambia imewapasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia nini? Kwa njia ya dhiki nyingi. Tunaona pale anazungumza hayo, imewapasa kuingia kwenye ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki. Sasa sio kwa njia ya raha. Paulo aliwaambia kwamba imewapasa kuingia kwenye ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki. Tena anasema akiifanya imara mioyo ya wanafunzi, ya kwamba imewapasa.
Yaani ni lazima muingie kwenye ufalme wa Mungu, lakini sio kwa njia ya raha. Raha ikitokea mshukuru Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wamefika kwenye kitabu cha Waebrania. Kitabu cha Waebrania 6, Waebrania ile sura ya 6. Some ule mstari wa 15. 6:15. Labda nianze 13, anasema hivi: kwa maana Mungu alimpa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kuapa. Aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki na kukuongeza nitakuongeza. Haleluya. Kubariki nitakubariki, kuongeza nitakuongeza. Hiyo si ni ahadi nzuri ambapo watu wengi tumeahidiwa na Mungu. Wengi, wengi, wengi tumeahidiwa na Mungu. Nakumbuka wakati nimeokoka, Mungu aliyonisemesha, amewahi kunisemesha kwenye Isaya ile sura ya 45, akaniambia nitakupa mali za gizani, nitakupa hazina zilizofichwa mahali pasiri na nini na nini. Wakati sasa ananiambia hivyo kwamba nitakupa hazina zilizofichwa mahali pasiri, akili yangu na ufahamu wangu ulikuwa mdogo. Kwa hiyo nikawaza hizo hazina zilizofichwa mahali pasiri itakuwa ni waizi wameiba mahali. Kwa hiyo wakapita kwenye kichaka wakaenda wakaficha huko. Walikuwa nikipita karibu na kichaka lazima nichungulie chungulie. Bwana Yesu tusaidie. Lakini Mungu aliniahidi akasema atanipa hazina za gizani, mali zilizofichwa mahali pa nini? Pasiri. Kumbe hazina ni hii hapa. Haleluya. Kwa hiyo hapa anamwambia Ibrahim, akamwahidi Ibrahim, katika kukubariki nitakubariki, katika kukuzidisha nitafanya nini? Nitakuzidisha. Na nina uhakika hapa kuna mtu ambaye ameahidiwa na Mungu kabisa, na una uhakika ya kwamba Mungu aliwahi kusema na mimi, iwe ni kwa njia ya ndoto, iwe kwa njia ya maono, iwe kupitia unabii, iwe kupitia chochote neno lake, lakini Mungu amekuahidi kitu fulani na ni haki yako. Amina. Lakini utapokeaje? Angalia Ibrahimu alipokeaje? Soma ule mstari unaofuata 15. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Hebu sema kwa kuvumilia. Rudia tena. Na kwa kuvumilia akaipata nini? Ile ahadi, kwa kuvumilia. Hebu mwambie jirani yako kwa kuvumilia. Mwambie tena. Kwa hiyo kuna ahadi nyingine za Mungu kwenye maisha yako utazipata, lakini lazima ufanye nini? Uvumilie. Lazima uvumilie. Lazima uvumilie. Mungu alimwahidi Ibrahim akamwambia, nitafanya uzao wako kuwa kama nyota za wapi? Za mbinguni. Sasa fikiri, anamwambia nitaufanya uzao wako kuwa mwingi kama nyota za mbinguni, lakini anazungumza na mtu ambaye ni nini? Mke ambaye ni nani? Tasa. Alafu sio tasa tu, umri wa kuzaa umefanya nini? Umekoma. Ya kwamba haiwezekani kabisa, haiwezekani tena. Umri wa desturi za kina mama umekoma, kwa elimu ya kikawaida haiwezekani tena, tena kabisa haiwezekani, imefikia hivyo, haiwezekani. Afu Mungu anamwambia nitakufanya wazao wako kuwa kama nyota za mbinguni. Lakini kuja kuipata ahadi hiyo ya kuja kumpata Isaka ilichukua miaka zaidi ya 20 tangu Mungu alipomwambia nitafanya nini? Nitakupa mtoto. Ilichukua miaka mingi. Lakini alichosema Mungu mwisho yote kitafanya nini? Kitasimama. Lakini alipata sio wakati mwingine kwa kuomba, alipata kwa kuvumilia. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako alipata kwa kuvumilia. Mwambie tena alipata kwa kuvumilia. Kwa ni muhimu sana Kuisubiri ahadi ya Mungu kwenye maisha yako wakati unafanya nini? Unavumilia. Ndio maana nikwambia uvumilivu ni nini? Uvumilivu ni nini? Ni tunda la Roho Mtakatifu. Uvumilivu. Akasubiri. Anavumilia huko anasubiri. Na wakati unavumilia hivyo usifikiri hali itakuwa nini? Shwari. Hapana. Hapana. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja yuko nje ya Arusha. Akaniambia, mtumishi, nimechoka. Maisha ninayoyapitia nimechoka. Nikamwambia, hebu fungua sikiliza kipindi fulani. Akasema kiko wapi? Nikamwambia kiko kwenye, nikamwambia aingie Facebook atakipata huko kwa sababu kiko huko. Kwa hiyo alikuwa hajajiunga Facebook, akajiunga Facebook, akaenda akasikiliza. Aliposikiliza akaniambia, yani haya yote unayoniambia unayofundisha huku sasa ndio mimi. Sasa imefika mahali hata kuomba siombi tena. Ya kwa hiyo ninalala tu, alafu nikishalala naamka, kila kitu yani hakuna kinachoenda mtumishi. Nimeomba naona kwenye kazi hamna kitu kinachoendelea, lakini nimemwomba Mungu nipate mume, hakuna kinachoendelea. Yani mtumishi nimechoka. Na kwa sababu amechoka, roho ya maombi kakata. Yaani ukiruhusu kuchoka utapoteza nguvu ya maombi. Ukiruhusu kuchoka utapoteza nguvu ya nini? Ya maombi. Kwa hiyo akaanza upya. Kwa hiyo kuna ahadi za Mungu. Anasema lakini mtumishi, ninasumbuliwa, wazazi wananisumbua, ndugu zangu wananisumbua, wadogo zangu wananisumbua, wengine wameolewa, wananiona mimi ninachagua sana hivi na hivi, napita hivi. Yaani mtumishi mimi sielewi, najitahidi kufanya hivi na hivi. Lakini kwa hiyo kelele zinaweza zikawa nyingi wakati unafanya nini? Unasubiri. Wakati unasubiri unaweza ukaitwa tasa. Wakati unafanya nini? Unasubiri. Wakati unasubiri unaweza ukatukanwa matusi yote. Wakati unafanya nini? Unasubiri. Lakini utakapoweza kuvumilia matusi, kuvumilia dhihaka, kuvumilia dharau, mwisho wa yote utakula matunda ya uvumilivu. Bwana Yesu atusaidie. Mwisho wa yote utakula nini? Matunda ya uvumilivu. Utakula matunda ya uvumilivu. Kwa lazima uwe na uwezo pia ndani yako wa kuvumilia kutukanwa. Mwambie jirani yako, vumilia matusi tu. Angalia usoni, mwambie tuvumilia matusi. Mwambie tena vumilia kudhihakiwa. Mwambie tena vumilia kuchekwa. Mwambie tena vumilia kudharauliwa. Lakini mwisho wa yote utakula matunda ya uvumilivu. Haleluya. Na ukiona mambo matusi yamezidi, jua uko kwenye nini? Uko kwenye neema. Bwana Yesu atusaidie. Utafanyaje wakati huo sasa? Kitabu cha Yakobo, tasoma Yakobo afu nisome mstari mwingine afu tuombe. Kitabu cha Yakobo, kitabu cha Yakobo, kuvumilia. Kitabu cha Yakobo ile sura ya Yakobo sura ya 5. Angalia anachokisema kwenye kitabu cha Yakobo ile sura ya 5. Angalia ule mstari, tuanze ule mstari wa 7. Anasema hivi: kwa hiyo ndugu, umefika? Yakobo sura ya 5 mstari wa 7. Aya tusome wote, 1 2 3. Usoma kwa zile koma zilizoko. 1 2 3. Kwa hiyo ndugu vumilieni. Hebu mwambie jirani yako, kwa hiyo ndugu yangu vumilia. Mwambie tena. Mwambie tena. Anasema kwa hiyo ndugu Vumilieni hata kuja kwake Bwana. Hebu mwambie mwenzako, vumilia hata kuja kwake Bwana. Mwambie tena. Kwani Bwana anakuja lini? Anasema vumilia hata kuja kwake Bwana, sio tu kuja kwake Bwana unyakuo. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 ule mstari wa 19 anaposema tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, ili amtume Kristo Yesu mliowekewa tangu zamani. Kwa hiyo anaposema vumilieni hata kuja kwake Bwana, maana yake vumilia mpaka Bwana atapoleta majibu ya hitaji lako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia mpaka Bwana atakapoleta nini? Majibu ya hitaji lako. Haleluya. Ndio maana nikasema katikati ya majira hayo vumilia. Unaweza ukadhihakiwa, unaweza ukatukanwa. Nilikuwa na mtu mmoja alikuwa ananieleza juzi, nikamfikiria mara mbili mbili, akaniambia unamwona huyu fulani. Sasa huyu ni mkaka na hajaoa, umri umesogea, umri umeenda kidogo, na anajitunza mpaka raha. Ikifika saa 10, yani saa 12 hapokei simu ya mtu yoyote, iwe ni mama, lakini kama ni wa kike hapokei simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo amejitengenezea kanuni zake na sheria zake nzuri. Sasa mtu mmoja akaniambia, unamwona huyu hajaoa? Nafikiri sio mzima huyu. Sio mzima. Naambia yani anawaogopa wanawake, yani akimuona, yani hivi unamuona hivi, yani akitokezea mdada hapo, yani ni atakimbia. Huyu inawezekana sio riziki. Bwana Yesu atusaidie. Yamkini amekaa na msubiri Bwana, lakini matusi yatafanya nini? Yatakuwepo. Ndio maana ni muhimu sana unapokuwa kwenye nyakati za kumsubiri Bwana, ni vyema weka masikio yako pamba. Weka masikio yako pamba ili uweze kuvuka salama. Chunga sana kusikia, chunga sana kusikia kwako. Chunga sana kusikia kwako. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu kwenye majira hayo ukisema usikie, utasikia vingi juu ya wazazi wako wanachosema labda kuhusiana na wewe, kwa sababu ni majira ambayo sio majira rafiki, sio majira mazuri. Ndio maana kwa sababu wazazi wanaweza kukuambia wewe mpaka sasa hujaolewa nini, unachagua sana, ulimkataaga mtu fulani, utasikia maneno mengi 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 mengi. Weka masikio yako pamba, afu msikilize Bwana, afu msubiri Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Utaambiwa umechoka hapa mjini, wewe siku zote unafanya biashara, mambo yako hayaendi, unajaribu kutafuta kazi, kazi haziendi. Si urudi kijijini ukalime, wakati una ahadi ya Mungu ya kwamba mwaka huu mwanangu nitakutembelea. Alafu unaambiwa wewe si urudi kijijini tu, una nini? Unaleta tu hasara hapa nyumbani, unakula chakula tu, hauleti hata mboga, huna chochote, unajaza tu choo. Yako maneno mengi. Ziba masikio yako. Haleluya. Alafu sikiliza anachosema nani? Anachosema Bwana juu ya maisha yako, simamia hicho. Amen. Kwa sababu ukitaka kusikiliza, nenda kaangalia. Yesu aliuliza siku moja wanafunzi wake, hivi watu wanasema mimi ni nani? Ulisikia majibu? Wakasema ya kwamba watu wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, wewe ni Yeremia, wewe ni Elia, wewe ni Isaya, sijui wewe ni nani, sijui wewe ni nabii. Yesu akasema, ishieni hapo. Nyie mnasema mimi ni nani? Petro akasema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema yes, ndicho nilikuwa natafuta. Na juu ya huo ufunuo ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu niliye hai, ninajenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu haitalishinda.
Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kusikia, Yesu angetaka kusikia, angesikia kwamba anatoa mapepo kwa nguvu za nani? Walimwambia anatoa mapepo kwa nguvu za nani? Beelzebuli, mkuu wa nini? Wa mapepo. Mwangalie jirani yako, mwambie kwenye wakati huo funga masikio. Alafu yafungulie masikio kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee pale mbele kidogo. Anasema vumilieni hata kuja kwake Bwana. Kwa hiyo unavumilia mpaka majibu yatakapotokeza. Tazama mkulima ungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani. Yaliyo nini? Uvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na mvua ya nini? Anatolea mfano wa mkulima, analima, anaenda, ni kipindi jua linawaka lakini analima, ni kipindi jua linawaka anapanda, alafu anasubiri kwa imani ya kwamba mvua itakuja. Na anasema sasa vumilieni kama nani? Kama mkulima. Leo mvua haijanyesha, hamna shida, inaweza kanyesha kesho. Kesho haijanyesha, anasema hata wiki ijayo inaweza ikaja tu. Anavumilia, anavumilia hivyo. Angalia ule mstari wa 18, ule mstari wa 8, soma pale 1 2 3. Nanyi vumilieni mkithibitishe mioyo yenu. Vumilia, lakini ukiwa umefanya nini moyo wako? Ukiuthibitisha moyo wako, kwa maana kuja kwake Bwana kumekaribia. Mwangalie jirani yako, mwambie majibu yako yako njiani yanakuja. Mwangalie usoni tena, mwambie majibu yako yako njiani yanakuja. Lakini Mungu anakuangalia kwenye uvumilivu. Je, utatoroshwa? Je, utatorosha? Au utafanyaje kwenye majira hayo? Mungu anaangalia. Lakini vumilia, lakini ukiurutubisha moyo wako. Maana yake ukiutengeneza moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati unamsubiri Bwana, utengeneze moyo wako, ufanye moyo wako Mungu aufurahie wakati unayasubiri majibu ya nani? Majibu ya Mungu. Haimaanishi ya kwamba anaposema vumilieni hivyo, haimaanishi ya kwamba ndio haya nasubiri sawa sawa tu. Kama Mungu ameniahidi atanipa kazi na mpaka sasa kazi haijatokezea, basi nasubiri. Litakalokuwa nalifanya nini? Naliwe. Unakaa tu hivi. Subiri. Mungu anajua mwenyewe bana. Mimi nishachoka sasa. Ni vipi? Anaposema rutubisha moyo wako, uthibitishe moyo wako, maana yake ni kuendelea kumtafuta nani? Unaendelea kumtafuta Mungu. Au mtafuti Mungu ili kupata ile majibu. Unamtafuta Mungu kwa sababu tuna haja na Mungu zaidi ya haja tulizonazo za mahitaji yetu. Haleluya. Limpenda mtu mmoja sema hivi ya kwamba alikuwa ni swala la kuolewa. Akasema kama Mungu amenikusudia niolewe, nitaolewa. Lakini kama amenikusudia niwe sister, japo najua katika Kristo Yesu huko hamna masista, lakini kama amekusudia hivyo, sintamwacha Kristo Yesu hata kama sitaolewa milele. Shangilia tu, sema sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukaondoka hapo ukasema mtumishi amesema niwe sister. Maadamu Mungu amekupa jinsia ya kike, alikuandalia na jinsia ya kiume basi. Haleluya. Maadamu Mungu alikuwekea tumbo la uzazi, basi jua ya kwamba na watoto wameandaliwa. Lakini wakati mwingine ili kupokea, jifunze kufanya nini? Kuvumilia. Mtu mmoja akawa ananiambia, mtumishi, mimi nataka niache kazi. Kasha nisumbua hii kazi, hii kazi, naacha, naacha, naacha. Naacha, naacha, naacha. Nikamwambia vumilia, vumilia, vumilia. Sasa nitavumilia mpaka lini? Nikamwambia vumilia. Mimi naacha bwana. Nikamwambia lakini vumilia. Kumbe mahali alipokuwa anafanya kazi walikuwa wanampima uvumilivu wake.
Fanya kazi miezi 6. Wanapima uvumilivu wake. Je, ana uwezo wa kuvumilia? Anatufaa? Nikamlazimisha, vumilia. Vumilia. Nilipomwambia vumilia, ule mwezi unaofuata bosi akamwita, akamwambia tunamshukuru Mungu tumekupata wewe. Kwa kipindi chote tulikuwa tunakulipa mshahara hata nusu wa kile ambacho tulikuwa tumepanga haujafika, lakini tulikuwa tunaangalia uvumilivu wako. Sasa tunakulipa mshahara mara 3 zaidi. Mtumishi, makubwa. Lakini hayo makubwa yametokezea kwenye tunda la nini? La kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye lile tunda la uvumilivu. Mwambie jirani yako vumilia. Hajakuelewa, mwangalie tena usoni, mwambie vumilia. Ili ule matunda ya nini? Ya uvumilivu. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu mmoja nilimsaidiaga mahali fulani, nimpeleka kwenye kazi mahali fulani. Nikampeleka na akafanya kazi. Sasa yule bosi wake akawa mkali hiyo siku, ananiambia, huyu mtu akinizingua, ananiambia hivyo hivyo, akinizingua namwamshia na mimi. Nikamwambia hapana, vumilia. Na nikampa kanuni ili uweze kufanikiwa. Cha kwanza, unapokaa hapa vumilia, hicho cha kwanza. Cha pili, kuwa chochote utakachoambiwa fanya, hata kama unakiona ya kwamba kinaweza kikawa nje ya makubaliano ya kikazi ambayo umenanile, lakini vumilia. Akaanza taratibu, kweli mwanzo haukuwa mzuri sana, lakini akaendelea kuvumilia, akaendelea kuvumilia, akaendelea kuvumilia, akaendelea kuvumilia. Yule bosi akamwamini, akamwamini ikapitiliza. Baada ya miezi kama 6 hivi, nilimpeleka mwembamba pale. Yaani bosi akampenda, ana kitambi kimeruja huko hivi, lakini alienda kama mlinzi. Na mkuta tu yuko pale na kuna kitambi namna hii. Anapewa mshahara mzuri, akaondolewa kwenye nafasi ya kuwa mlinzi, akapewa kwenye jukumu kubwa zaidi. Kwa hiyo inawezekana Mungu anakupima kwenye nini? Kwenye uvumilivu. Vinaita vikaja vitu vingi sana, lakini anaangalia, je, huyu mtoto ili niweze kumpatia hichi, anaweza akavumilia? Anaweza akavumilia kweli? Mwangalie jirani yako, mwambie inawezekana uko kwenye kipimo cha Mungu wewe. Mwangalie usoni, mwangalie usoni. Inawezekana moyo wako unasema wewe hujui tu, wewe hujui tu ninapopita. Mwangalie usoni, mwambie Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo inawezekana sio wakati mzuri. Hebu fungua Biblia yako. Fungua Biblia yako kwenye kitabu cha Kutoka kama sitakosea. Angalia, tumalizie hapa kitabu cha Kutoka ile sura ya 23. Uvumilivu. Waswahili walisema uvumilivu atakula ndizi zilizoiva. Lakini akifanya nini? Akivumilia. Akifanya nini? Sasa ukiziona tu unasema hizi ndizi zenyewe mbichi hivi, nani ana kazi? Sizitaki. Lakini ukivumilia, siku zinapozidi kusogea zinafanya nini? Zinakuja taratibu, zinabadilika, zinabadilika, zinabadilika. Baadaye zina nini? Zinaiva. Hata kuku wanavumiliaga. Wewe unafikiri atamani kuona vitoto? Si anatamani kuona, lakini anataga mayai, anakaa anaatamia mayai yake. Na atamia siku moja, si ndio? Anatamia mayai siku 20 na mwenye fikiria kwamba yuko kwenye mayai yake. Kwenye mayai yake unafikiri kuna majira anafika ile siku za kwanza kwanza anatamia nusu saa, anaondoka zake, anapiga misele kule, hii, anarudi, si ndio? Hivyo hivyo siku ya tano hivyo hivyo, anapozidi kusogea, siku zinavyosogea Zinapofika siku ya 15 anapunguza misele. Nafika mahali inaisha kabisa, azururi tena. Unamkuta tu yuko tu hapo kwenye mayai, yuko tu kwenye mayai, yuko kwenye mayai, atoki. Wanafikiri asikiage njaa? Hapo ndipo kuku akifika hapo hali tena. Sio kana kwamba asikii njaa. Njaa anasikia, lakini anawaza, wacha tu nivumilie Bwana. Maana najua nikitoka tu ni uvumilivu kiniisha hapa nitatengeneza visa. Na ukimkuta kuku ni mzururaji, akai vizuri kwenye mayai yake kwenye hizo siku kadhaa, matokeo yake yanayotokezea ni nini? Haezi akasababisha vitoto vikatokezea. Bwana Yesu atusaidie. Vumilia, anavumilia. Inafika mahali hatoki nje, hali chakula kabisa mpaka ile siku ya 21 vitoto vyake vinatokezea hapo. Ndio maana anakuwa mkali kwa sababu alivumilia. Haleluya. Angalia jirani yako ambaye unashindwa hata na kuku. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwenye kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka ile sura ya 23, sura ya 23 ule mstari uanzie wa 25, angalia ile kanuni pale, anasema hivi: nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atawabarikia chakula chako na maji yako, nami nitaondoa magonjwa kati yako, apata kuwa mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitatimiza. Nitatuma utiisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha wote utakaowafikiria. Nami nitafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Hebu sema wakuonyeshe maungo yao. Rudia tena. Unajua maana ya kuonyeshwa maungo? Okay. Anasema ya kwamba nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe nini? Maungo yao. Mstari wa 28 tusome wote, 1 2 3. Nami nitapeleka mavu mbele yako. Au mavu yatafukuza nini? Mwivi, Mkanaani, Muhiti watoke mbele yako. Nani amesema hivyo? Bwana. Sintawafukuza mbele yako katika mwaka. Sintawafukuza mbele yako katika mwaka. Sasa fikiri hawa ni nani? Wana wa Israeli, si ndio? Na maandiko yanasema atakayemgusa taifa langu ni kama mtu anayecheza na nini? Mboni ya jicho la Mungu. Alafu Mungu anasema sintawafukuza katika nini? Katika mwaka. Kwa hiyo hayo majitu yapo katikati yao, na kama yapo katikati yao yanawafanya nini? Yanawatesa, si ndio? Kwa sababu uwepo wa majitu manake wanawatesa wana wa Israeli hapo. Maana yake kuna haki ambazo zilikuwa za kwao, yale majitu yana nini? Yanawanyang'anya. Lakini anasema ya kwamba sintayafukuza katika mwaka wake, atakuwa anavumilia wakati mtoto wake anafanya nini? Anateseka. Sintayafukuza katika mwaka mmoja. Sasa kwa nini hata yafukuza katika mwaka mmoja? Hebu endelea kidogo. Nchi isiwe ukiwa na wanyama wa bara wakaongezeka na kukusumbua, si ndio? Nitawafukuza kidogo kidogo. Mwambie jirani yako mdogo mdogo. Atawafukuza kidogo kidogo hata utakapofanya nini? Sasa mimi nilitaka tu ya kwamba ni leo tu nimekuja kwenye maombi, niombe tu leo alafu mambo yafunguke. Sasa Mungu anasema ataondoa nini? Kidogo kidogo. Hata utakapokwisha kuongezeka atayaondoa hayo majitu kidogo.
Okay, umeomba wako Wanefili, Wahiti, Waperizi, Waamori, Wagirgashi, Muhivi. Wao wote wako wanapambana. Alafu Mungu umeomba miezi 6. Mungu anasema sitaondoa katika siku hii, kwa sababu walitaka ondolewe kwa siku hii, wala katika mwaka huu. Na ula tamani ya kwamba nimemuomba Mungu mwaka huu usiishi, haleluya. Nataka mwaka huu niolewe kabisa. Nataka Mungu anitendee mwaka huu biashara yangu, nifungue biashara ya 3 ya 4. Nataka mwaka huu Mungu afanye hivi na hivi na hivi na hivi. Umeomba sawa. Lakini Mungu anasema kuna vingine hata viondoa kwa siku moja wala katika mwaka, ataviondoa taratibu kwa kiwango ambacho unafanya nini? Unaongezeka. Haleluya. Kwa hiyo wakati ya majitu yanaondolewa, maana yake utavumilia bado. Tuko pamoja? Maana yake si yapo majitu. Unatafuta kuongezeka ndani yako na hayo majitu yakiwa pamoja na wewe. Yapo tu. Umeomba sana, Mungu amewaondoa Wahiti, wamebaki Waamori na Wagirgashi. Umepiga miezi mitatu minne, umewaondoa Wahiti, umemwondoa Mgirgashi, amebaki Muhiti. Unapiga tena, oh, anabaki Mwashuru. Unapiga, yani, kwa hiyo kwa kiwango ambacho unaendelea kumtafuta Mungu, anaposema kuongezeka, kwenye kanuni ya sasa tunaongezeka rohoni, sawa eh? Unasoma neno, unaomba, unatafakari neno, unamuishi Kristo, hivyo ndivyo ambavyo unafanya nini? Unaongezeka ndani yako. Kwa unavyozidi kuongezeka sasa ndani yako haraka haraka, na majitu yanapunguka haraka haraka. Unapoongezeka ndani yako kidogo kidogo, na majitu yanaenda hivyo hivyo kidogo kidogo. Lakini wakati unaongezeka, lazima uvumilie, kwa sababu hayo majitu mengine unaweza ukaamka ukafanya nini? Ukaendelea kuyaona. Unaomba kwa ajili ya kushughulikia kitu fulani kwa mtoto wako, kwa mume wako, kwa mke wako, kwenye eneo fulani. Unapiga maombi, unasema yani nimeshamaliza yule mganga kwa maombi niliomba leo, yule mchawi pale jirani amekufa. Haleluya. Kabisa, amekufa. Unaondoka kabisa na imani, alafu unapofika pale nyumbani, yeye ndo wa kwanza. Jirani za saizi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nitaiondoa kidogo kidogo kidogo. Unapiga maombi zaidi zaidi zaidi. Unajua hapa ye lile tatizo ndo limekwisha kabisa. Yani ndo haya litarudi. Yani ndo unafika tu unakutana nalo hili hapa. Ndio maana nasema vumilia, nasema uvumilie wakati unafanya nini? Wakati unaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Majibu kutokezea ni lazima. Mungu kujibu atajibu tu. Ndio maana alimwambia Habakuki, Habakuki fanya nini? Yaandike maono haya ili kila mtu anayesoma asome kama nini? Yajapochelewa fanya nini? Subiri. Kwa sababu hayana budi kufanya nini? Kutokea. Mwambie jirani yako majibu yako yako njiani. Mwangalie usoni, mwambie yako njiani. Vumilia tu. Mwambie tena yako njiani. Vumilia tu. Mwambie tena yako njiani. Vumilia tu. Lakini vumilia ukiwa unafanya nini? Ukiwa unaendelea kumtafuta Kristo, ukiwa unaendelea kuomba, usikate tamaa. Kama ni kwenye biashara, Mungu alikuahidi kitu fulani, endelea kuvumilia hivyo hivyo ya kwamba ahadi ile itatimia, kile kitu kitatimia, lakini endelea kuomba na kumtafuta Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hajakujibu jana, atajibu leo. Na kama asipokujibu leo, bado anaweza akakujibu kesho. Amina. Anaweza akakujibu lini? Anaweza akakujibu kesho. Kama hajakujibu jana, anaweza akakujibu leo. Kama hata kujibu leo, atakujibu kesho. Ni lazima majibu yako yatakuwepo katika jina la Yesu. Lakini subiri. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Fanya nini? Subiri. Na kwenye wakati ambao unasubiri, utengeneze moyo wako. Amina. Tengeneza nini? Tengeneza moyo wako. Uchukue moyo wako uweke kwa Mungu. Mpe Mungu moyo. Mpe Mungu nani?
Ukitaka usiteseke kwenye maisha haya, mkabidhi Mungu moyo wako. Muulize jirani yako, we moyo wako uko wapi? Muulize tena. Muulize tena. Anajua mwenyewe, wewe muulize tena. Wengine mioyo yetu hujampa Mungu nani? Naambia yani mke wangu mpenzi ninavyokupenda yeye, nimekupa moyo wangu wote uchukue. Na ndio maana unateseka. Fulani nimekupa moyo wangu, hii nimekupa moyo wangu, wewe usimpe. Ndio maana Mungu anautaka moyo. Haleluya. Amesema mwanangu nipe moyo, kwa sababu ukimpa binadamu moyo Bwana Yesu atusaidie. Usimpe binadamu moyo. Usikipe chama moyo. Nilikuwa naangalia taarifa fulani hivi, mtu mmoja amejiua. Sababu ya kujiua ni nini? Aliuchukua moyo wake akaukabidhi kwenye mikono ya chama. Wengine wanakabidhi kwenye mikono ya timu. Wewe hujasikia timu ya mpira labda Simba imefungwa, mtu anaenda kujinyonga. Oh, sijui Arsenal amefungwa. Mtu hali chakula. Mwangalie jirani yako, mwambie mpe Mungu moyo wako. Mwangalie usoni tena, mwambie mpe Mungu moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwambia mtu mmoja juzi, wiki zimepita kadhaa, kwenye mtumishi, yani niko pagumu, hana analalamika. Nikamwambia tatizo umempa binadamu moyo. Sasa mimi ningefanyaje mtumishi? Na amempa wote. Bwana Yesu atusaidie. Amempa moyo huyo mmoja, amempa huyo, nilikuwa nasoma habari zake, moyo wake ameweka kwenye mikono ya chama fulani. Kwenye ugomvi wakaona wanabishana yeye na mama yake mzazi. Mama, mimi niko chama fulani. Mama anasema wewe hichi njoo kwenye chama hichi. Mama kampiga kibao. Sasa umenipiga. Yaani mimi nakwambia uje kwenye chama changu alafu hutaki. Akaenda kajiua. Iko huko kwenye mitandao. Mwangalie jirani yako, mwambie umempa nani we moyo? Anaweza kama amempa baba nanili au amempa mama nanili au amempa mchumba wake fulani. Yaani mchumba wangu ninavyokupenda jamani, hivi ninavyokupenda kabisa. Woo! Sasa hivi hapalaliki. Oh, tumishi, naona moyo unatoka. Moyo. Mwangalie jirani yako, mwambie mpe Mungu moyo. Mwambie tena mpe Mungu moyo. Usimpe binadamu moyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaomba Mungu akupe uvumilivu, kwa sababu uko karibu na majibu. Bwana Yesu asifiwe. Uko karibu na majibu yako. Majibu yako yako karibu na wewe sana sana. Majibu yako yako karibu na wewe sana. Haleluya. Haleluya. Majibu yako yako karibu na wewe sana. Nilimwambiaga siku moja mama mmoja maneno hayo, akiwa anapita mahali fulani, mtumishi nateseka hivi, nikamwambia Mungu anajua, na Mungu tumemwomba Mungu, msubiri Mungu. Tumeomba bado mtumishi alijatokezea. Mbia Mungu hapa hapa, endelea kumwomba Mungu. Hakunielewa. Kadhaa, mtumishi nimesafiri kidogo. Ameenda wapi? Ameenda area kwa mtumishi fulani. Nikamwambia jina la Bwana libarikiwe.
Kaenda amerudi. Mtumishi, mimi naona tu nimsubiri Bwana. Na Mungu akaja akamponya hapa hapa. Subiri. Mwambie mwenzako subiri. Wakati wa Bwana utafika tu. Majira ya Bwana yatafika tu. Usilazimishe. Mwangalie jirani yako mwambie usilazimishe. Nimegeuka haraka haraka kwa sababu kuna mmoja alilazimisha. Sasa nimemwangalia kama yupo au hayupo. Alilazimisha kuingia mahali fulani, sasa hivi analia. Sasa mtumishi, si afadhali aondoke tu aniache? Mwambie mwenzako subiri majira ya Bwana. Na majira yatafika. Haleluya. Majira yatafika na Mungu atatenda tu katika jina la Yesu. Majira yatafika na Mungu atafanya. Haleluya. Subiri. Na ile milango ambayo tulifungua kwa kukata tamaa, mauti ikaingia, upofu ukaingia, hiyo mauti itaondoka. Amina. Mauti itaondoka katika jina la Yesu. Sema mauti itaondoka katika jina la Yesu. Mauti itaondoka katika jina la Yesu. Mauti itaondoka katika jina la Yesu. Na kuanzia sasa sina ushirika na roho ya mauti. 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 Sina ushirika na roho ya mauti katika jina la Yesu. E Mungu uliye hai, nisaidie. Ninakataa kuchoka. Nakataa kukata tamaa katika jina la Yesu. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Haleluya. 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 Nataka kuuliza kwa habari ya mtu ambaye moja haujaokoka unataka kuokoka, nyosha mkono juu. Na asante, nyosha juu kabisa. Hujaokoka na unataka kuokoka, asante. Asante. Lakini pia nauliza kwa mtu ambaye alifika mahali akachoka, na akachoka kwenye kiwango ambacho hata ile furaha ya wokovu imeondoka, hata ile hofu ya Mungu imeondoka kwenye maisha yake. Sogea hapa mbele kwa haraka. Umefika mahali hofu imeondoka ya Mungu, hofu ya Mungu, hofu ya Mungu imeondoka. Kwa sababu ulifika mahali ukakata tamaa. Na wewe ambaye hujaokoka, sogea hapa mbele, fanya haraka, fanya haraka. Fanya haraka katika jina la Yesu. Tunahitaji msaada wa Roho wa Kristo hapa, atusaidie katika jina la Yesu. Atusaidie, atusaidie, na nguvu za Mungu zitapita. Kwa sababu kwa kule kuchoka, nimekuambia macho yanafungwa. Kwa kule kukata tamaa, vitu vingi vina milango mingi inafunguka katika jina la Yesu. Sogea mbele, sogea mbele kwa haraka katika jina la Yesu. Sogea mbele kwa haraka kwa jina la Yesu. Umepita mahali nafsi yako ikachoka, ukakata tamaa kabisa, na milango mingine ikafunguka hapo, na upofu ukapita kwenye maisha yako, na vitu vingine vya uharibifu vikaingia kwenye maisha yako. Sogea tu mbele. Na wewe ambaye hujaokoka na umekuja hapa unataka kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, pia sogea mbele, sogea mbele. Naomba fanya haraka, tuko nje ya muda sana. Fanya haraka, fanya haraka. Mungu anaweza akatutia nguvu tena. Mungu anaweza akatutia nguvu. Hata sasa Kristo Yesu naye anavumilia kwa ajili yetu. Anavumilia kwa ajili yako. Anavumilia kwa ajili yetu. Yuko anatuombea, yuko anatuombea, anatuombea. Anaungama maungamo na ungama ili kwamba uweze kufika mahali. Weka mkono wako kwenye moyo wako, funga kabisa. Funga macho yako kabisa katika jina la Yesu. Na wewe ambaye unapita mahali pagumu kwa sababu umempa mtu moyo wako. Unapita mahali pagumu, unahisi kama moyo unatoka. Saa nyingine unasikia hata kupiga kelele tu Kwa sababu ya mahali ambapo unapita ulimpa mtu moyo wako, akaamua kuuchezea moyo. Akaamua kuuchezea. Hajajali hata maumivu yako, hajajali chochote cha kwako, anauchezea moyo wako. Sogea mbele, Mungu atakuponya. Tumwambie leo, Mungu upokee moyo wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe uliokuja hapa, funga macho yako, weka mkono wako kwenye moyo, ishara ya kumwambia Mungu na kukabidhi tena moyo wangu. Haleluya. Hebu rudia ombi hili mbele za Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, nimesikia sauti yako ya upendo, sauti inayonivuta kwako. Asante kwa kuwa unanipenda, umenivuta kwako ili niwe mtoto wako kwa damu ya msalaba. E Bwana Yesu, unanijua mimi, unayajua maisha yangu, unazijua njia zangu zisizokupendeza, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya makosa, kwa sababu ya hatia. Nimekuja mbele zako Baba Mtakatifu, nimeuleta moyo wangu kwako kuja kutengeneza na wewe. Ee Bwana Yesu, ninaomba toba mbele zako kwa damu ya msalaba. Naomba toba mbele zako kwa damu ya msalaba. Nimekubali mwenyewe kugeuka, kubadilika na kutoka kwenye njia zisizokupendeza, njia za dhambi, njia za uovu na njia za makosa. Ee Bwana Yesu, naomba toba kwako, naomba unisamee kwa damu ya msalaba. Ingia ndani yangu, osha moyo wangu, osha nafsi yangu, osha maisha yangu kwa damu ya msalaba katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, naomba siku ya leo ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwa upya tena kwenye kitabu cha uzima cha waliosamehewa dhambi, cha waliookoka. Ee Bwana Yesu, nimeufungua moyo wangu, karibu ndani yangu, ingia ndani yangu, uwe Bwana, uwe Mwokozi, uwe kiongozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa nishike mkono, niongoze wewe, dhambi isinishinde, shetani asinishinde, kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, wewe uliyesema mwanangu, nipe moyo wako, leo hii mimi fulani nakupa moyo wangu, mimi fulani nakupa moyo wangu, pokea moyo wangu, ingia ndani yangu, nisaidie Bwana, kwa jina la Yesu. Moyo wangu umechoka, nafsi yangu imechoka, nafsi yangu imekata tamaa, nafsi yangu imekata tamaa. Ee Bwana Yesu, nitie nguvu tena, nyanyua imani yangu tena, naomba unisaidie, naomba uguse maisha yangu, gusa moyo wangu tena, gusa moyo wangu tena, gusa nafsi yangu tena, gusa maisha yangu tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nitie nguvu. Ee Bwana Yesu, wewe umesema wale watakao kungoja utawavika nguvu kama tai, wataruka, hawatachoka, hawatazimia. Ee Bwana Yesu, nitie nguvu ya kusonga mbele, nitie nguvu za kusonga mbele, nitie nguvu ya kusonga mbele, nitie nguvu ya kunyanyuka tena. Nanyanyuka tena, nanyanyuka tena, nanyanyuka tena, nanyanyuka tena, naanza tena, nasimama na wewe tena, naamini katika wewe tena, naamini katika wewe tena, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, yale madhara yaliyoingia ndani yangu kwa sababu ya kuchoka kwangu, kukata tamaa kwangu, roho ya mauti ikaingia, roho ya magonjwa ikaingia, mapepo yakakaa kwangu. Leo hii kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, nimerudi kwako, unisaidie tena. Nimerudi kwako, unipiganie tena. Nimerudi kwako, unitetee tena. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina, itia jina la Yesu kwa sauti. Litie jina la Yesu kwa sauti ya juu. Litie jina la Yesu kwa sauti ya juu. Kwa sauti ya juu. Endelea. Endelea. Mpaka kule nyuma wasaidie. Endelea. Endelea. Nguvu za Mungu zitapita. Na roho ya mauti itaondoka. Na roho ya uchungu iliyokaa kwenye moyo. Roho ya uchungu iliyokaa kwenye moyo. Roho ya uchungu iliyokaa kwenye moyo. Roho ya kukata tamaa iliyokaa kwenye moyo. Kwa ulimwamini mtu ukampa moyo wako, ameumiza moyo wako. Ulimwamini mtu ukamkabidhi moyo wako, ameharibu moyo wako, amesababisha mateso, amesababisha maumivu. Kwa jina la Yesu. Roshakataya manda rabasia, rakoria mashanda rabakasira, riko rabashanda rabako, ripasandaria mashakoria masia. Acha moyo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Roho ya uchungu itoke ndani, roho ya uchungu itoke ndani kwa jina la Yesu. Roho ya mauti itoke ndani, roho ya mauti, achia huyu mtu, toka kwake, toka kwake. Roho ya mauti toka, roho ya mauti, roho ya mauti ondoka, roho ya mauti ondoka, roho ya mauti ondoka kwa jina la Yesu. Inaondoka, inaondoka, kemea, inaondoka, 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 inaondoka. Roho ya mauti, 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 roho ya mauti. My Jesus. Mlioko huko nyuma, nyosha mkono wako, kemea kwa sauti. Mungu anawafungua. Roho ya mauti, roho ya mauti toka, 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 roho ya mauti achia, roho ya mauti ondoka, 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 toka, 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 toka kwa huyo mama, toka kwa huyo msichana, toka kwa huyo kaka, toka ndani yake, achia, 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 achia. Ribosatayamanda lokoria mashanda rabasira ripondoria kotara mandara bosaya, kwa jina la Yesu. Roho ya mauti toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Inaachia, inatoka kwenye moyo, inatoka kwenye kifua, imejaa kwenye kifua, imejaa kwenye kifua, imejaa kwenye kifua, imejaa kwenye kifua. Kwa jina la Yesu ondoka, kwa jina la Yesu ondoka. Roho ya mauti, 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 kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Roho ya mauti achia, roho ya mauti toka, toka kwake, toka kwake, toka, toka, toka kwa jina la Yesu achia, kwa jina la Yesu achia. Ushirika na wewe, hatuna ushirika na wewe, hatuna ushirika na wewe, hatuna ushirika na wewe. Roho ya mauti kwa jina la Yesu, roho ya mauti kwa jina la Yesu, roho ya mauti, roho ya mauti toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka. Yes, inaachia, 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 inawaachia, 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 inawaachia kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka. Roho ya mauti kwa jina la Yesu, roho ya mauti kwa jina la Yesu, ondoka, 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 jivue ndani yake, toka moyo wake, achia moyo, achia moyo wake kwa jina la Yesu, achia moyo, achia moyo wake, achia moyo wake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho ya mauti kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Roho ya mauti ondoka, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu achia. Roho ya mauti ondoka, roho ya mauti ondoka, roho ya mauti ondoka. Achia maisha ya kijana, toka kwake kwa jina la Yesu, toka kwake, toka kwake, toka kwake, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia maisha yake, riko raba shanda raba sia, kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu toka. Roho ya mauti achia, roho ya mauti achia, roho ya mauti achia, toka kwake kwa jina la Yesu. Achia moyo wake, achia moyo, achia moyo, achia moyo, achia moyo, achia moyo, achia moyo, achia moyo kwa jina la Yesu. Achia moyo wake kwa jina la Yesu, achia moyo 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 kwa jina la Yesu. Roho ya mauti kwa jina la Yesu toka kwake kwa jina la Yesu, toka kwake. Roho ya mauti kwa jina la Yesu ondoka, uwe toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, kwa jina la Yesu, roho ya mauti toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu ondoka, toka kwa jina, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu achia, kwa jina la Yesu achia, kwa jina la Yesu. Roho ya mauti kwa jina la Yesu toka kwake, toka kwake, achia moyo wake kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Roho ya mauti achia kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, achia maisha yake, toka kwa jina la Yesu. Roho ya mauti toka, achia kwa jina la Yesu, toka kwake kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka. Rakashanda rabasiki rokoriama shanda rabakos rikoriama shanda rabasaya, kwa jina la Yesu. Roho ya mauti ondoka, toka ndani ya binti, toka ndani yake, toka kwa jina la Yesu. Riko rabashanda rabosaya, kwa jina la Yesu ondoka, jivue, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo, jivue, toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, kwa jina la Yesu achia, kwa jina la Yesu. Roho ya mauti toka kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, kwa jina la Yesu. Mwisho wako, mwisho wako, mwisho wako, mwisho wako, toka kwake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ondoka, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho ya mauti kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, achia moyo wake. Roho ya mauti toka kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu. Roho ya mauti toka kwa jina la Yesu, achia maisha yake, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu. Pepo mauti kwa jina la Yesu Kristo, toka ndani yake, toka kwa jina la Yesu, achia maisha yake, toka kwenye maisha yake kwa jina la Yesu Kristo, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, kwa jina la Yesu, achia maisha yake, achia maisha yake. Ninang'oa kila pando kwa jina la Yesu, kila pando la roho ya mauti kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, kila pando kwa jina la Yesu, toka ndani yake, jina la Yesu, toka wewe, toka ndani yake, toka ndani yake kwa jina la Yesu, achia maisha yake, toka kwenye moyo wake, toka kwenye moyo wake kwa jina la Yesu, ninakung'oa kwenye maisha yake kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Wewe pepo mauti, toka kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu na maagano yako yote kwa jina la Yesu. Pepo mauti kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Pepo mauti kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, toka kwake kwa jina la Yesu. Pepo mauti, pepo mauti, pepo mauti, toka kwake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, toka, ondoka pepo mauti. Mwisho wako kukaa kwake, mwisho wako ninakung'oa ndani ya moyo wake.
Jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Funguka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, pepo mauti toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, pepo mauti kwa jina la Yesu, toka, achia maisha yake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo, na kung'oa kwake, toka, achia uhai wake, achia maisha yake kwa jina la Yesu, ondoka, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, toka kwa jina la Yesu, na kufunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pepo mauti toka kwake kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, toka kwa jina la Yesu, pepo mauti kwa jina la Yesu, pepo mauti toka kwa jina la Yesu, pepo mauti toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, ondoka, ondoka, toka, moto, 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 moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka rikoraba shandaria masia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, pepo mauti unakaa ndani yake kwa mamlaka uliopewa na nani? Kwa jina la Yesu. Wewe toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, pepo mauti kwa jina la, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia moyo wake, achia moyo, achia moyo, achia moyo, toka, achia moyo kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, roho ya mauti kwa jina la Yesu, mwachie, toka, wezi jificha, toka kwa jina la Yesu, achia moyo wake wewe, toka